Mawaidha kamili yenyewe ukiangalia imegawanyika sehemu tatu. Anakufa mtu mzima, anakufa kijana, anakufa mtoto. Yakija hayachagui sampuli ya kuondoka naye, yanaondoka na yoyote anayemtaka wakati ule. Moja la kuzingatia, kila kipande katika hawa watu kila mmoja atakiwa aonyeke juu ya mwingine. Aliposema kafaa bil mauti waidhan, ina namna yake ya kuwa ni mawaidha. Kama kafa mtoto mdogo wa kawaida, makundi haya mawili ya vijana na watu wazima natakiwa yapate mawaidha kwa yule mtoto mdogo aliyekufa. Kijana apate mawaidha kwamba kwani huyu mtoto mdogo kafanya dhambi gani kubwa mpaka aondoke mapema? Azingatie yule kijana kwamba huyu mtoto mdogo ana madhambi gani aliyomfanya mpaka aondoke mapema. Halikadhalika yule mtu mzima na mzee, na yeye azingatie kwamba sababu gani iliyomfanya yule mtoto mdogo hakufika kama langu mimi mtu miaka 60 sasa 70 ninayo. Kipande cha pili cha huyu kijana akifa kijana, kadhalika janibu mbili za mzee, za mtu mzima sana na mtoto mdogo pia waweze kuwaidhika. Mtoto mdogo awaidhike kwamba la, hata kama nakataa kwamba hawezi kufa mtoto mdogo, lakini kumbe nikifika kama huyu kijana aliyekufa naweza nikafa. Mawaidha ya huyu mtoto mdogo atakiwa awaidhike kwa huyu kijana aliyekufa. Kijana mwenzie awaidhike kwamba la, kumbe nilikuwa nadhania naweza kufika kama mtu mzima, kumbe katika kamo niliokuwa nalo naweza kuondoka pia. Kwa hiyo inawezekana safari ikanikuta katika hali niliyokuwa nayo. Na mtu mzima pia mawaidha yake ni yale yale ya mwanzo kwamba hata huyu kijana naye ana dhambi gani iliyomfanya akafa mapema kabla ya kufika kamo langu. Mawaidha yake ni yale yale ya mwanzo. Akishaondoka mtu mzima sana, yanakuwa ni mawaidha kwa huyu mtoto mdogo na huyu kijana, kwamba hata kama anakataa kwamba siwezi kufa kijana, siwezi kufa mtoto mdogo, siwezi kufa kijana, lakini kumbe nikifika kamolini naweza kuondoka. Kwa hiyo safari ya kuondoka bado iko pale pale. Na yule mtu mzima aliyefika umri wa yule mwenzie anapata mawaidha kwamba la, kumbe huku mbele hakuna safari nyingine, safari iliyobakia ni ya mimi kuwa kama mwenzangu aliondoka. Ndio falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kafaa bil mauti waidhan. Kwa the general ukiangalia kwa ujumla wake mauti ni mawaidha kwa muktadha huo, kila mmoja awidhike na mwingine kutokana na hali yake. Sasa alichotukumbusha Sheikh Abdurrafiu kwamba anawaombea dua wazazi wangu waliotangulia, ndugu na jamaa na marafiki. Haiwezekani yeye kama yeye akafanya vile, kuna mahala ambapo palisababisha yeye kufanya lile jambo. Turudi kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma nakhala walidun walada afdala min adabin hasan, hakutoa mzazi kumpa mwanawe kitu bora zaidi kuliko kumfunza adabu nzuri. Hapana shaka mpaka anakuwa na adabu ya kwamba wazazi wangu, ndugu na jamaa wameondoka, lazima niitafute siku ya kuwafanyia dua. Alifundishwa adabu, masdari kwamba alifundishwa adabu ya kwamba huwa mtu wazazi walioondoka utaratibu wao unakuwa ni huu. Kama leo anakuwa na miaka 60 hajawahi kuona, hajawahi kusikia, hajawahi kufanya, hawezi kufanya hilo, haliwezekani. Sasa kitu kingine cha kufurahisha ni kwamba hapana, naweza nikaita maafisa wenzangu na nini wakajaa tele chumbani hapa, kwa aina kwa aina.
Lakini nawaita wanafunzi, walimu wa madarasa na wanafunzi waje wafanye kazi ya kufanya kazi ya kuwasomea kweli. Zafanyika hizo hitima na nini, lakini zingine zafanyika bighairi kiasi. Wanaweza wakaitwa kwenye hilo jambo wasioliweza kulifanya. Wakafika pale wakasema Fatiha, jambo limekwisha, shughuli imekwisha, lengo kamili halijafikiwa. Lakini pia nini anakijenga kwa wanawe sasa? Nakuja tafsiri. Nini anakijenga kwa wanawe ambao wanaona baba anafanya, baba anafanya, baba anafanya. Anawalea katika system ya kwamba mimi nikiondoka, huu ndio utaratibu. Lisanul hal afsau min lisanil makal. Hali inatoa mawaidha mazuri kuliko maneno. Yaani kuwaidhika kwa hali ya mtu ni kukubwa zaidi kuliko kuwaidhika kwa maneno ya kuambiwa. Sasa yule mtoto kama hivi, huyu mdogo hapa ana akili yake, anaona kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, mpaka atakapofikia mtu mzima, hata ukimwambia kuna kadhia ya hitima, anasema anafungua milango iliyompitia huko nyuma, nilifanya, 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 nilifanya. Ndiyo mawaidha mengine anayoyatengeneza ya kimazingira kwa wanawe na familia ambayo imemzunguka, kwamba mimi ni baba yenu, mimi ni mzazi wenu, lakini naweza kufikia mahala nikaondoka, lakini wanangu, wajukuu zangu, hivi ndivyo nilivyolelewa mimi. Kwa hiyo na nyinyi mna hiari ya kufanya. Hawezi kuambia lazima mfanye, kwa sababu kila mtu wakati huo atakapokuwa hayupo, kila mtu na maarifa yake bwana. Lakini kile ambacho amekifanya, ametengeneza nidhamu ya kwamba hivi ndivyo nilivyolelewa mimi, kwa hiyo na nyinyi mwalee wenenu katika muktadha huu. Kwa hiyo haya ndio mawaidha ambayo wanawidhika, wanapata mawaidha watoto wa Sheikh Abdul Rafiu, lakini wanapata mawaidha watoto wa majirani zake, wanapata mawaidha watoto wa marafiki zake, wa haluma jara. Kila mtu anapata mawaidha kwamba kumbe huu ni utaratibu unaowezekana. Ndipo anaposema Mtume Muhammad, idha mata ibn adam anqata amaluhu illa min thalath waladin salihin yad'u lahu. Kipande hicho cha mwisho, waladin salih hauwezi akapatikana kama muujiza katoka mbinguni anashuka, mpaka awe na matengenezo ya kuwa waladin salih. Acha nini na makelele ambayo sasa hivi yapo kwamba mtoto anaweza kuwa akayumbishwa akapitishwa katika mawingu, anafanyika bidaa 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 kweli. Kama wewe ndio kwanza mtu una miaka 45 ndio kwanza waambiwa kuna maulidi, sema hiyo bidaa kweli, kwa sababu kweli hujaiona. Utasemaje ni halal sio bidaa wakati hujaiona? Miaka 45 tangu ulipozaliwa na baba yako na mama yako hujawahi kusoma maulidi. Leo ukiambiwa maulidi bidaa wakataa nini? Sio kubali. Lakini huyu anayesoma tangu mdogo namna hii afanya dhikri ana miaka 50 unamwambia bidaa, sasa atakutizama tu sema hata kama sikusoma yafaa hivyo hivyo. Anasema hata kama sikusoma yafaa hivyo hivyo kwa sababu nilikuta wanafanya. Hahitaji dalili huyu ya kwamba yanafaa au hayafai, kwa sababu kafanyaje? Kalelewa katika ile silka ya malezi yanayotakiwa na mtu, yanayotakiwa ya kumsifu Mtume Muhammad na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo kama hujampitisha hivyo, utakuja kupata shida na watu ambao wamezaliwa na teknolojia sasa hivi. Teknolojia imezaa watu, imezaa masheikh, imezaa watu wa fatwa wengi, teknolojia ambayo ukiwaangalia katika mizani ya hicho wanachokisema hawajui hata kimoja, hata kimoja hajui. Sasa ukihangaika na hayo utakuwa unapiga makelele bure, badala ya kuhangaika na kuwafanya watoto wako waweze kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu na waweze kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani na anatakiwa afanyiwe kitu gani. Tukifanya haya tutakuwa tumeinusuru sana jamii yetu na hizi sura za ambazo zinaletwa leo za teknolojia ambayo inakuja kuharibu imani za watu, lakini inamharibu yule ambaye hayuko makini na malezi na mwanawe. Lakini mwenye umakini na malezi na mwanawe inakuwa ni jibobo tu katika mabobo ambayo anaweza ukampa mwanawe akasukuma na mtoto mdogo akachezea akatupa, la alisaidia, halina maana yote. Lakini kama umekosea njia, haya hii itakuathiri zaidi, kwa sababu yenyewe imeingia mpaka chumbani, mpaka chooni ipo. Kwa hiyo hata wewe ukitoka barabarani, nyeti aliko ndani umeshaiweka wewe mwenyewe.
Hata hamna namna ya kuikimbia. Namna ya kuikimbia ni kusimama katika siratul mustaqim ya malezi yanayotakiwa wewe uyafanye kwa mwanao ili yaweze kuwa malezi barabara, aje afanye yale ambayo aliyarithi kwa kutoka kwako, na atawarithisha wanawe na wanawe nao watarithisha wengine. Hii teknolojia ilivyo itakwenda itapotea, itakuja teknolojia nyingine sio kwa hii. Hii ndio hali ya dunia ilivyo. Hata ukiangalia historia kwa mfano ukiangalia historia ya kiti hichi tunachokalia leo, watu wanakaa kwenye viti wanazunguka kule na kushoto. Historia yake, kabla hakukuwa na kiti, kulikuwa na nini? Kitu cha kwanza walichokifanya ni kurundika mchanga katika jobless wanayokaa, wanasema wanarundika mchanga unaozunguka kile kikao. Sasa mtu akija anakaa kwenye mchanga. Wakaenda dunia ilikotokea, wakaenda sasa, lakini hata tukitaka kuhamisha hiki kikao hatuwezi, twafanyaje sasa? Akili mwanadamu akili ikaongezeka kwamba tutafute kitu ambacho tunaweza tukahamisha, tutafute, tutapataje? Fikira kaja kwamba tutengeneze gogo. Wakaenda kukata gogo la mti, wakawa wanazungusha kwenye jobless ya mazungumzo yao. Wakati wakitaka kuhamisha wanaburuza, wanaenda kukaa pembeni, wanakaa kwenye kiti. Ikaenda mpaka sasa, lakini jamani la zito, sasa tunafanyaje? Wakapata, ikapatikana sura ya kuwekea nini, ya kuwekea miguu. Ikaenda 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 mpaka haya sasa hivi wakaa huko wazunguka, waenda warudi, waenda warudi. Kwa hiyo hai dunia itakwenda na hii teknolojia itakuja itakufa, itakuja vitu vingine navyo ambavyo ni vipya ambavyo havipo, lakini hii ni ishara kwamba dunia yenyewe nayo inakwenda mwisho. Kwa hiyo hii isitutoe katika mstari wa kuwalea watoto wetu katika mazingira sahihi. Mwenyezi Mungu atujalie katika sura hiyo ya kuwalea watoto wetu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wameiridhia. Ila hahuna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.